يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, mmoja katika wenzetu wameuliza suala kuwa kaona utofauti katika kuqimu ndani ya sala kwa upande wa madhhab ya Kiibadhi ni tofauti na vile ilivyo upande wa madhhab ya Shafi'i. Kwa hivyo akitaka kujua undani na vipi pana dalili au pana kitu gani. Ala kulli hal, fi'lan hunaka khilafun waqa'a baina ahli al-ilm fi mas'alati al-iqama. Kuna khilaf imetokea baina ahli al-ilm katika kuqimu. Wengine wanaona al-ifrad ni kufanya moja moja isipokuwa sehemu maalumu, ukaqimu ukasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ni kaifia, na kuna riwaya zimetegemewa hapo. Na kwa upande wa ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya yastaniduna ila dalilin, ila riwayatin sahhat indahum fa'tamadu alaiha. Na kwa upande wa ahli alhaqi wal istiqama maibadhi wana riwaya wameitegemea kwamba akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin wal adhan mathna mathna wal iqama mathna mathna, kwamba mkimsikia mwenye kunadi basi semeni kama vile ambavyo anasema. Na hakika adhana ni mathna mathna, ni mara mbili mbili, wal iqama mathna mathna, na iqama vile vile ni mara mbili mbili. Kwa hivyo kwao, inda ahli alhaqi wal istiqama, aliqama haina tofauti na adhana isipokuwa kwa kuongeza maneno mawili baada ya hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, ukasema qad qamatis sala, qad qamatis sala. Hiyo ndiyo tofauti iliyopo, lakini katika yaliyobakia mengine yote yako sawa sawa. Kwa maana inda ahli alhaq wal istiqama, mtu akiqimu anaqimu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara nne, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hakadha aliqama inda ahli alhaqi wal istiqama. Hivi ndivyo tunavyoqimu katika madhhabi ya Kiibadhi. Na kwa hakika hadha alqawl qala bihi ulama alahnaf au almadhhab alhanafi, na njia hii katika madhehebu ya ahli sunna wal jamaa, basi madhhab ya Hanafi wanaqimu hawana tofauti na madhhab ya Kiibadhi. Wal amru fihi saa insha Allahu taala li sihhati al-adilla fi al-jami', na biidhnillahi taala wa tawfiqihi, ukiqimu hivi ziko riwaya na ukiqimu hivi riwaya zipo, na hilo ndilo lilotegemewa na wengi katika ahli al-ilm. Wa kullun i'tamada ala ma yathiqu bihi min ar-riwayat au ala ma yathiqu bihi min al-ahadith allati ruwiyat fi hadha as-sadat, na kila mmoja kategemea na ile riwaya iliyokuwa inampa irtiyah kuiona kwamba imesihi, na la ba'sa insha Allahu taala fi kulli dhalika, na hakuna ubaya wote katika kutegemea moja ya rai hizo. Na kwa hakika ni ajabu wengine wakatunisha katika suala kama hili, kwa kuta wanabatilisha hata sala ya mtu ambaye anaqimu kinyume na njia ya ifrad, anaqimu akakwambia sala haisihi. Taban huu ni mtelezo kwa yule mwenye elimu kwa atasema hilo, na aliyekuwa hana ilmu basi ni jahlun balighun yudhrabu bihi ardha alhait. Na kwa alikuwa hana ilmu kisha kafurumisha katika maneno kama haya, basi ni haki yake kauli yake ipigwe na ukuta, wala yultafatu ilaihi abada alabad, wala sizingatiwe kabisa milele. Naktafi bihadha alqadri insha Allahu taala, wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحمدا وسألت أهل الذكر ذات بصيرة عما توارى من هداه وما.